Asante sana kwa kuwa mwanafamilia wa Habari Kwanza, lakini awali ya yote ni kukumbushe kusubscribe chaneli yetu ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali ambazo zinahusiana na matukio ya michezo, burudani na kila kitu ambacho kinaendelea ndani ya nchi yetu, lakini pia nje ya mipaka ya nchi yetu. Leo Habari Kwanza tumekuletea mambo mbalimbali hasa kuhusu nchi ya Korea Kaskazini, na hapa tutakuletea mambo matano ambayo ulikuwa huyafahamu kuhusu nchi ya Korea Kaskazini. Jambo la tano, Korea Kaskazini ni taifa lisiloamini Mungu. Moja ya mambo ambayo mwasisi wa taifa hilo Kim Il Sung alihakikisha anafanikiwa miaka 1960 ilikuwa ni kukomesha uwepo wa Mungu. Kwa kutoa kauli mbiu ilikuwa inasema Mungu amepitwa na wakati. Mungu wanayemjua katika taifa hilo ni kiongozi wao Kim Jong Un. Jambo la nne, nchi nzima ya Korea Kaskazini ina msikiti mmoja tu wa Ar Rahman na upo chini ya ubalozi wa Iran nchini humo. Inaelezwa kuwa idadi ya makanisa katika nchi hiyo inafika matano tu, likiwemo kanisa moja la Kikatoliki. Yote yapo katika mji mmoja, Pyongyang. Idadi ya watu nchini humo inafika milioni 26. Jambo la tatu, Korea Kaskazini ni nchi ngumu sana kuitembelea. Wageni huchunguzwa kwanza na huhojiwa vikali kwa siku kadhaa katika ghorofa ya hoteli ya Yangado International Hotel, ndipo huruhusiwa kuingia nchini humo. Mwaka 2016, Otto Warmbier wa US alijaribu kusoma bango tu lililopo katika floor hiyo ya tano. Alifungwa miaka 15 jela. Jambo la pili, Korea Kaskazini hairuhusu kutumia vifaa vya Apple. Hii ni moja ya sheria ambayo watu huifuata. Hii ni kutokana na nchi hiyo kutokubaliana na mambo kutoka Marekani. Jambo la kwanza, uvaaji ni sehemu ya mambo yanayofuatwa sana Korea Kaskazini. Hairuhusiwi kuvaa mavazi yanayobana maarufu kama modo. Hiki ni kitu ambacho nchi hii haiamini sana katika utamaduni wa Marekani, na ukikamatwa unafungwa au unapewa adhabu kali. Hayo ni mambo ambayo yanafanyika sana huko Korea. Leo nimeona nikujuze tu kuhusu mambo hayo. Naamini kama ulikuwa unayafahamu, basi hapa tumekujuza zaidi. Endelea kufuatilia Habari Kwanza ili kufahamu mambo mbalimbali ambayo ulikuwa huyajui. Jina langu ni Singo Kimbwereza.